Bismillahi rahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Shalom, Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Wana Fuse Next Level. Hii ni series ambayo itakuwa ni endelevu. Tunaanza part 1 na zitafuatia parti zinazofuatia. Na kama una maoni yoyote au una chochote, unaweza ukatuma message ya WhatsApp, sio kupiga simu wala message ya kawaida, kwenye namba 0764 124 124, au unaweza ukanifollow kwenye social media zangu zote, natumia DJ Sma 255. Jaribio la hatari zaidi dhidi ya Traoré. Hii ingefanikiwa ingekuwa ni balaa zito kwa Traoré na Burkina Faso, na bali sio Burkina Faso tu, kwa Afrika nzima. Maana Traoré sio nuru au kiongozi wa Burkina Faso, bali ni nuru na kiongozi wa fikra mpya inayochipukia Afrika kwa ujumla. Ndio maana hakuna kiongozi yoyote wa Afrika ambaye amekoswa koswa mara nyingi na majaribio ya kumuua ndani ya miaka miwili iliyopita kama Captain Ibrahim Traoré. Ila hii style ni style tofauti ambayo imewahi kutumika hapo nyuma, na ikionyesha waliopanga sio watu wa kawaida bali ni wabobezi. Hii sio kama wengine wanavyotegemea. Labda huenda ikawa kundi la waasi wenye silaha kwenye jangwa. Hili shambulio lilitekelezwa na watu waliovaa uniform kama walinzi wa ikulu. Serikali ilijitokeza na kusema hii ni moja ya jaribio la hatari zaidi walilowahi kukabiliana nalo, na ma-mastermind wa hili tukio au jaribio la kumuua Captain Ibrahim Traoré wala hawakuwa eneo la tukio, wala hawakuwa karibu, bali hawakuwa hata ndani ya ardhi na mipaka ya Burkinabe. Tukio hili lilipangwa kutokea mnamo Jumatano ya kawaida kabisa. Ila ninachoweza kukwambieni ni kwamba mastermind alituliza sana akili. Ni mbobezi, anajua anachokifanya. Ngoja nikupe mtiririko, utaelewa jinsi wa hatari wa jaribio hili. Haikutakiwa kuwe kuna mapambano makubwa, haikutakiwa kuwe na majeshi yakipita katika mji mkuu, ila mpango ilikuwa ni pigo moja takatifu la kiufundi lenye ufanisi wa hali ya juu kutimiza mpango. Mpango mzima ulitakiwa kufanyika ndani ya siku moja, ndani ya jengo moja, mlengwa mmoja. Picha zima kuchezwa katika mji mkuu na katika ikulu wa Ouagadougou. Alafu picha nzima inaanza na kumalizika ndani ya usiku mmoja. Kukikucha, hali ya Burkina Faso na Afrika kwa ujumla inakuwa ni stori nyingine. Kwa mujibu wa serikali, mpango ulikuwa simple sana na ndo kinachoifanya jaribio hili kuwa hatari sana. Ulitakiwa uwe simple sana ila wenye madhara makubwa. Waasi hawakutaka mapambano marefu wala makali. Walitaka shambulia moja lililonyooka lenye hatari na madhara. Yaani kama unapiga mwili, unampiga mtu kwenye moyo, ule moyo ukisiz, mwili mzima unadondoka. Ilitakiwa ni kuvamia ikulu usiku, kuua watu wote wa muhimu. Panapopambazuka inatangazwa serikali nyingine mpya, mchezo umekwisha. Mastermind aliyetumika kupanga ni mzoefu sana, ni mjuzi sana, na ndio maana hili shambulio lilikuwa ni hatari sana. Nitaligawa sehemu kuu mbili. Ya kwanza ni ufanisi wa upangaji, ya pili ni lengo la shambulio. Waziri wa ulinzi wa Burkina Faso Mahamadou Sana alisema hili shambulio lilikuwa ni balaa mwanzo mwisho, au kwa lugha nyingine pure chaos. Lengo ilikuwa ni kuivunja nchi ya Burkina Faso vibaya mno kiasi kwamba nchi ingesambaratika na isingetawalika tena. Na nadhani nikisema haya kwa wanafuse mnaelewa. Na vile vile hali inaonekana ilivyo. Libya hapatawaliki, Somalia hapatawaliki, Sudan tunaona, na nchi nyingine listi ndefu ya za Afrika ambazo hazitawaliki. Hilo ndo lilikuwa lengo. Swali, wanafaidika nini hali ikiwa mbaya sana? Hapa kwa wanafuse ambao wamesikiliza Fuse Podcast wanaelewa nilizungumzia kitu kinaitwa Hegelian dialect, thesis, antithesis na synthesis. Ukitaka kuelewa hii, Fuse Podcast ipo SnS Premium, nenda kasikilize, utafaidika sana na itakuwezesha kupata vyenzo ambavyo vitakusaidia katika harakati zako za kimaisha za kila siku. Machafuko yakiwa mabaya sana, mauaji yakiwa mabaya sana, ndio hapo mabwana wakubwa, pigia mstari, wanapokuja kuingia wakipeperusha bendera za vikosi vya kulinda amani. Nadhani script hii tushaizoea jinsi inavyotumika. Na kinachofuatia, wanafuse wanaelewa huu mchezo unavyochezwa. Kwenye magwanda yao watakuwa wamevaa bendera ambazo sio bendera za Burkina Faso, bendera za kutoka nchi za nje ya Afrika, wakisindikizwa na waliovaa magwanda yenye bendera za Kiafrika ambao ni vibaraka wao. Lengo la shambulio hili Na ndo maana nikasema aliyefanya hili shambulio, mastermind nikimaanisha, alikuwa ni mbobezi sana, na ninaweza kufikiria agency moja tu ambayo ndo ina ufanisi na uzoefu na track record ya kufanya na kuplan operations za aina hii. Lengo halikuwa kuteka madaraka. Lengo lilikuwa kufungulia milango ya Jehannam, ukatili na machafuko yatawale Burkina Faso, ili puppet masters wapate kisingizio na sababu cha kuingia na kuishika tena nchi, wakija mara hii kama walinda amani. Sijui unaelewa? Lengo lilikuwa ni kusababisha machafuko mabaya sana Burkina Faso, kiasi kwamba nchi isitawalike, alafu waje kama wanakuja kulinda amani kama kawaida yao. Hawa sio waasi wa misituni. Hawa ni wanajeshi na wenye vyeo vikubwa sana tu. Baadhi yao waliopo kazini sasa hivi na wanalipwa mishahara sasa hivi na serikali ambayo iko madarakani sasa hivi ya Captain Ibrahim Traoré. Wengine ni waasi waliokimbia nchi, ila wana connection nzito na mizizi mizito ndani ya Burkina Faso. Hii ndio iliyoifanya iwe hatari sana, kwa sababu hawakuhitaji ramani, hawakuhitaji kuvunja mageti ili kuingia ndani. Tayari wanazijua njia zote za ikulu, tayari wanazijua njia zote za mji mkuu, tayari wana funguo ya milango, wana ramani, wana intelijensia. Wakitembea ndani ya ikulu hakuna atakayewashuku, ataelewa na kudhani kwamba ni miongoni mwao. Ufanisi na upangaji uliofanyika katika jaribio hili na kulifanya kuwa ni hatari sana. Mastermind ni mbobezi. Unaweza ukadhani ni script ya movie, na huwa napenda kutumia mifano ya movie kwa sababu inajenga taswira. Na kushauri kama hujaangalia nenda kaangalie, au kama umeangalia utanielewa. Kuna movie inaitwa The Last Knights. Ukiangalia ile movie na jinsi revenge ilivyopangwa utaelewa ninachokuambia. Na indicators, viashiria vya ubobezi wa master plan na mastermind wa mpango huu, miongoni mwapo ni haikutumika teknolojia. Mipango na utekelezaji ilikuwa ni old school, sio SMS wala sio WhatsApp wala sio michoro ambayo ni za makaratasi. Michoro yote ilikaririwa kichwani. Barua za karatasi ulikuwa ukishaisoma unaiban, unaichoma, kama vile wapenzi wa movie za Tom Cruise, Mission Impossible, unajua kwamba akishapokea ule ujumbe unasikia this message will self-destruct in 10 seconds, kwamba ujumbe huu utajiharibu baada ya sekunde kadhaa. Mikutano ilikuwa ya ana kwa ana, uso kwa uso, na kwa vile mipango ilikuwa ni nje ya Burkina Faso, ndo sehemu au kitu kinaitwa base of operation, ilikuwa wapangaji walikuwa na amani na utulivu wa kupanga mipango yao. Mambo yalikuwa yanafanyika kimya kimya. Kwa akili za binadamu, mpango huu ulitakiwa kufanikiwa, Ufanisi ulikuwa ni mkubwa sana na ubobezi ulikuwa uko wazi wazi. Ila wao wanapanga na muumba wa mbingu na ardhi anapanga. Na kadri siku zinavyoenda tutaendelea kupata taarifa za ndani zaidi zenye details zaidi. Ila kwa sasa tunafanyia kazi taarifa ambazo ndo tunazozipata. Mpango ulikuwa umeiva, kila kitu kipo sehemu inayotakiwa kuwepo. Wanakuambia all the pieces on the chessboard were in place. Ila kutokana na uhaba wa taarifa, ni makadirio yangu mimi na analysis yangu mimi kwamba moja, aidha kuna mtu alishtukia au kuna mtu aliamua kuvujisha siri, ila muda utaongea. Tetesi za ndani zinadai kwamba walipokea simu kwa mtu asiyejulikana na kwa namba isiyojulikana ambayo haiwezi kujulikana, au kwa lugha za kiintelijensia wanasema untraceable, kutoka nje ya nchi na kuwaonya. Na simu hii moja ndiyo iliyobadilisha mchezo mzima. Idara ya intelijensia ya Burkinabe ikaanza kufanyia kazi. Unajua, ukiwa na mtu kiongozi ambaye kashakosokoso mara 18, taarifa yoyote unayopokea inabidi ifanyiwe kazi. Huwezi ukaichukulia kama prank call. Idara ya intelijensia ya Burkinabe ikaanza kufanyia kazi. Sasa sijui walipewa mwongozo au walijiongeza, ila walifanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Na nadhani kuna baadhi ya nchi ambazo zingeweza kujifunza kutoka katika tukio hili. Wakaanza kufuatilia rekodi za taarifa za safari. Moja ya hatua ya kwanza ya kuanza kufuatilia ni kuangalia taarifa za safari. Watu gani waliingia let's say ndani ya mwaka mmoja au miezi 6. Ukifuatilia vizuri na ukiwa una timu nzuri na mfumo mzuri, unaweza kudevelop pattern. Na katika makala yanayokuja tutamwongelea jasusi ambaye anasadikika ni wa Ufaransa ambaye alikamatwa. Tutaliongelea na jinsi walivyomtrace mpaka kumkamata nchini Burkinabe. Wakafuatilia mizunguko isiyo ya kawaida ya pesa. Siku zote unaambiwa follow the money. Na wakafuatilia mawasiliano lengwa kwenye kambi za kijeshi na baadhi ya maeneo ya kiraia. Dots zikaanza kujoin. Taswira ikaanza kujijenga. Maafisa wengi kuliko kawaida walikuwa wanachukua likizo za ghafla. Minong'ono ya siri kwenye mawasiliano ya kijeshi yalikuwa yameongezeka. Watiifu wa uongozi uliopita walikuwa wanatoa sana hela kwa wingi kwenye ATM, ikiashiria kwamba walijua kuna tukio zito linakuja na walikuwa wanajiandaa. Alafu kipande cha muhimu kilicho chote ambacho ndo kiliunganisha dots zote na vipande vyote, mtu wa ndani alivujisha tarehe halisi ya tukio wiki moja kabla ya tukio. Sasa hapa ndo unaona maturity na ufanisi wa vyombo vya usalama vya Burkina Faso. Vikosi vya intelijensia havikupanic wala havikukurupuka, hakukuwa kuna taarifa kwenye vyombo vya habari wala vifaru kusambazwa mitaani wala taarifa kwa umma. Wao wakafanya operation kivuli, na wao wakaenda kwa mwendo ule ule ambao maadui walikuwa wanafanya na kuendesha counter intelligence, counter espionage operation kimya kimya. Watu walikuwa wanakamatwa kimya kimya bila hata kujua wamekamatwa. Laptop, simu na rekodi zingine ambazo zina transactions zilikamatwa kimya kimya. Operation ikawa paralyzed, na wahusika by the time wanashtuka, mfumo mzima na operation nzima ikapooza. Waliokamatwa wamekamatwa, ila wasiokamatwa na hawajulikani kwamba ni miongoni mwa hiyo program na operation bado wapo, na sidhani ndio mwisho wao, maana ilibakia kidogo sana kufanikisha. Na walinzi wa Traoré, ili kuelewa kwamba ilikuwa serious kiasi gani, walilazimika kumkimbiza mafichoni kabla hata ya kuanza counter operation. Hali ilikuwa ni hatari sana, kwa sababu ilikuwa haijulikani yupi ni yupi, tui ni lipi na maziwa ni yapi. Simu moja tu iliyokoa nuru ya Afrika. Nimefuatilia mambo ya intelligence kwa miaka mingi sana. It's a hobby kwangu mimi, na logic yangu na instinct zangu zinaniambia kwamba hili halikuwa jaribio la kawaida. Wanaomtaka Traoré afe wameamua kuwaleta wabobezi. Jaribio hili limefeli, ila wabobezi wamejifunza jinsi ya counter intelligence ya Burkinabe inavyooperate, na kwenye jaribio lijalo watazingatia na kuiweka katika mipango yao, kwa sababu kwao wao na logic zangu na instinct zangu zinavyoniambia, hii ilikuwa ni kama dry run. Iwapo ingefanikiwa ingefanikiwa, lakini we have not seen the last of them. Hawajamaliza, watarudi tena. Maana baada ya kukamatwa watu na mawasiliano na viashiria vingine, wapelelezi waligundua mizizi ni mirefu sana inayoenda mpaka nje ya mipaka. Moja ya majina yanayohusishwa na mtu aliyepotea kwa takriban miaka miwili amejichimbia Ivory Coast. Hivi Mwafrika, na haya tushaongelea sana kwenye Fuse, anatumika kuzima nuru ya Mwafrika mwenzie.
Mipango yote hii kwa mujibu wa kauli na taarifa rasmi za serikali ya Burkinabe zilifanyikia Ivory Coast, majirani yao tu. Moja ya majina ambayo ni mazito sana, tutakuja kulitaja hapo mbele, na aliondoka Burkina Faso kwa zaidi ya miaka miwili, amejichimbia Ivory Coast. Na hakuwa mwenyewe, alikuwa na wengine waliokuwa pamoja jeshini. Wengine aidha walifukuzwa, wengine walikimbia wenyewe. Wakatengeneza duara kivuli kimya kimya. Hili duara lilikuwa limeundwa na watu waliokuwa na nyadhifa nzito katika serikali iliyopita ya Burkina Faso. Nyadhifa hizo ziliwapa taarifa nyeti na kujua vitu ambavyo ni nyeti, madhaifu, nguvu. Walijua ni watu gani wanatamaa na wakifatwa na hela watageuka na kuwa wasaliti. Walijua mifumo ya ulinzi, walijua ramani zilivyo, walijua protocol zinavyofanya kazi, walijua watu muhimu katika nchi ya Burkinabe. Na hili lilikuwa ni asset nzito sana na ya thamani sana kwa mastermind wa zoezi hili. Vyombo vya intelijensia walichogundua iliwatisha sana. Uhatari na ufanisi wa wahusika na waasi hawa. Yaani walikuja kugundua kwamba, unajua ukisikia jaribio unadhani kwamba kuna wanajeshi walikuja na silaha wakataka kumuua. Ndio maana anasema wabobezi walioletwa safari sio wa kawaida, na inaonesha ni kiasi gani the powers that be wanataka kumdondosha Traoré. Angalia jinsi mizizi na ufanisi wa planning ulivyokuwa. Vyombo vya intelijensia waligundua kwamba, na iliwatisha sana, uhatari na ufanisi wa wahusika, kwani walishafanya mawasiliano na viongozi wa kidini ndani ya Burkina Faso, machifu wa makabila, viongozi ambao wako serikalini sasa hivi, wote walikuwa wameshatafutwa. Juzi kuna kauli aliitoa Traoré. Sasa haya makala yatakusaidia sasa kujoin dot na kuelewa. Na akawa anaongelea dini na akaitoa wito kwa viongozi wa Kiislamu kutoa maelezo kwamba Uislamu ni dini ya amani, Uislamu una misingi yake na usitumike vibaya, kwa sababu kuna kitu kinaitwa radicalization, au kwa Kiswahili tunasema watu wenye msimamo mkali, kutumika imani hiyo kwa sababu ya kuleta madhara. Kwa sababu hii ndo utaelewa kwa nini aliongea na kutoa kauli ile, kwa sababu wale waasi walifika mpaka kwa viongozi wa kidini na kuongea nao na kupanga nao mipango. Mwanzo tuliongelea ufanisi wa upangaji wa jaribio hili. Sasa nataka tuingie kwenye lengo. Lengo sio kuanzisha uasi, bali lengo lilikuwa ni baya zaidi. Kuna kitu kinaitwa character assassination, kuharibu taswira na hadhi na heshima ya mtu, kusambaza na kuotesha mbegu ya mashaka juu ya uwezo wa Ibrahim Traoré. Mbegu ya mashaka. Je, kuitosa mfumo wa magharibi ilikuwa ni uamuzi sahihi au angeendelea nao tu? Kusambaza na kupandikiza minong'ono Ni vitu vidogo vidogo sana, lakini vyenye madhara makubwa sana, kwamba Ibrahim Traoré hana hekima, anahatarisha wengi na anahatarisha mengi, anatufanya tunatengwa na dunia. Unajua hata kwenye Quran ukisikia kwenye Sura An-Nas kuna aya ambayo inasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim min sharril waswasil khannas, na najikinga kutokana na minong'ono ya khannas. Khannas ni aliyefukuzwa. Shetani anavyofanya, anakuja ana whisper, ananong'ona na kutia mizizi na mbegu za shaka na doubts. Sasa kilichokuwa kinafanyika kupitia baadhi ya viongozi wa kidini, machifu, baadhi ya viongozi wa jeshini na mitaani, kwamba Traoré anatuharibia, anajifanya anajua lakini hajui, hana hekima, mambo sio mambo, bora hali ilivyokuwa mwanzo kuliko sasa hivi. Hii ni hatari sana, kwa sababu kwa sasa hivi hali ilivyo, jinsi wanajeshi wa Ivory Coast wanavyomkubali, wako tayari kutoa maisha yao kumlinda, na jinsi raia wanavyomkubali, wako tayari kutoa maisha yao kumlinda. Njia pekee ya kuimaliza hii ni kuweka minong'ono na kupandikiza mbegu za wasiwasi, na hii imetumika katika operation. Kuna kitu kinaitwa operational requirement au operation parameters za Burkina Faso, lakini hata katika nchi zingine ambazo kuna vibaraka wanatumika kwa sababu ya maslahi ya nchi za nje, huwa wanatumia mfumo huu kwa kusambaza minong'ono na taarifa ambazo zinaleta wasiwasi na mashaka kwa raia katika serikali zao. Pamoja na kwamba huenda ikawa ni kweli serikali husika ina mapungufu na inafanya mambo mengi, lakini njia ya kuitatua sio kwa njia hii ya kusababisha uasi na kusababisha mtafaruku na mpasuko na umoja. Njia ni kukabiliana nayo na kupambana nayo kwa hoja na kukaa sawa na serikali mpaka ikanyooka. Na sio kwa sababu haya mimi naongea kutokana na ujuzi wangu na elimu yangu na kujua kwangu wa taarifa ya nchi nyingi za Afrika ambazo tumeziona. Same thing kwa Gaddafi. Hivyo hivyo ilianza minong'ono, hatufai, sijui nini, bora akiondoka atakuja walio bora zaidi na nini. Wanajuta sasa hivi, wanalia machozi ya damu, hawasaidii. Syria wamemuondoa Bashar ambaye alikuwa ana mapungufu yake mengi, lakini ulikuwa kuna utulivu. Sasa hivi wanauana uana huko, lakini vyombo vya habari viko kimya. Tunavyoongea kuna mapambano kati ya Druze na vikosi vya Jolani Syria. Bado kuna vikosi ambavyo vilikuwa vina support serikali iliyopita. Kwa hiyo kuna njia ambayo tunatakiwa tuisote. Unajua Uturuki, pamoja na kwamba mimi simkubali Erdogan, namuona kama ni sellout, lakini kuna minong'ono ilienda kati ya viongozi wa kikabila na wa kidini wakifatwa na mataifa mengine ili kumwangusha na kusema kwamba anakosea sijui nini nini na vitu kama hivyo. Moja ya viongozi, na haya ni maneno ukimfuata Search Me utasikia ameyasema, akawaambia wale walioleta hizo taarifa, Erdogan mwachieni sisi, sisi tutamnyoosha, sisi tutamweka sawa, sisi tutamrekebisha, lakini huo mfumo mnaotaka tumpindue au tumpinge, tumtoe, tumlete mwingine, hatukubaliani nao. Kwa hiyo viongozi wa kidini, viongozi wa kimila, viongozi wa matabaka tofauti tofauti. Njia sahihi ni kukaa na viongozi wa nchi husika na kumwambia hapa unakosea, unachokifanya hichi sio sahihi, kinatakiwa kifanyike 1 2 3, hali halisi kwenye changamoto 1 2 3. Kwa hiyo wanachokifanya huku kutokana na operational requirements and parameters za Burkina Faso ilikuwa ni kuweza kuua character na support dhidi ya Traoré, ili wao watakapoliamsha watu wasiwe tayari kwenda kumsupport jeshini na mitaani. Na kama mnakumbuka, tushaongelea mara kadhaa, kilichomwokoa Erdogan katika mapinduzi ya kijeshi ya mwaka 2016 ni raia wake, na tip iliyotumika ilikuwa imetoka Urusi. Kwa hiyo nimependa nielezee hii ili kuipa context na taswira ya umuhimu wa hii minong'ono, kwa sababu wenye hekima wanasema ukiona mwenzio ananyolewa, naomba umalizie. Uhatari wa hili jambo, hii minong'ono, ni kwamba wanajeshi na raia wakishapoteza imani, mastermind na wahusika wa operation hii watakapomshambulia Traoré, wanajeshi na raia hawatotoa support wala hawatohatarisha maisha yao kumlinda Traoré. Na zilitumika pesa nyingi sana na zilisambazwa kwa siri nyingi sana. Nadhani juzi mnakumbuka kwamba viongozi na ndio maana nikanasema mastermind wa safari sio mchezo na ni hatari kiasi gani. Walinzi wa Traoré ambao wako karibu, yani fikiria wameweza kuwafikia walinzi wa Traoré na kuwapa 5 million US dollars. Naomba kila mwanafuse kwa nchi uliopo convert dola milioni 5 kwa nchi na sarafu yenu, ujue ni nyingi kiasi gani na inaweza ikakubadilisha maisha kiasi gani. Na kawaida uwaga kuna bonus zinazokuja, sio tu hiyo hela. Utaambiwa kwamba tutakupa uraia wa nchi fulani, tutakupa nyumba wewe na familia yako, na utapewa mishahara na mbali, achilia mbali ile dola milioni 5. Kwa hiyo hela ilitumika kwa wingi sana, ambayo inazua swala lingine. Ni nani alikuwa anafaidika na hii operation? Currently hakuna jibu la wazi straightforward, ila analysis yangu na logic yangu DJ Sma, kwa wingi wa pesa iliyotumika, hii inaashiria sio serikali tu kwamba serikali za nje zilihusika, bali kuna multinational corporations, kuna mashirika makubwa ya kimataifa, big corps, ndio waliochezesha mchezo kwa kushirikiana na baadhi hizo za serikali. Burkina Faso wana rasilimali nyingi sana kiasi kwamba lau zoezi hili lingefanikiwa, hela nyingi walizozitumia zingerudi kwa muda mfupi sana. Hivi unajua Ufaransa ilikuwa inanunua ule unga wa njano ambao unatumika katika nuclear, walikuwa wanaununua kwa chini ya dola 1, yani 0.80 kwa kilo. Yani okay, tuchukulie dola 1 ili iwe ni rahisi. Wao wanainunua kwa dola 1. Nakupa sekunde 5 wote wao walikuwa wanauza kiasi gani? 5, 4, 3, 2, 1. Ufaransa walikuwa wanainunua kwa chini ya dola 1 na wao walikuwa wanaiuza kwa dola 200. Umeelewa kuna faida kubwa kiasi gani ilikuwa inapatikana, na unaelewa kwamba Captain Ibrahim Traoré kutaifisha na nationalizing ya hizi rasilimali zimewakosesha kipato kikubwa kiasi gani, na unajua hizi multinational corporations, the likes of Vanguard, State Street, BlackRock na wengineo wana deep pockets kiasi gani na wako tayari kwenda mbali kiasi gani kufanikisha zoezi lao na kulinda maslahi yao na faida yao. Kuna mada ambayo natamani niigusie hapa, lakini nitaiacha kutokana na sensitivity yake, lakini ina uhusiano na mkataba ambao wa madini ambao matokeo yake ulikuwa nchi husika ilikuwa inapata 50% na wawekezaji walikuwa wanapata 50%, ambayo nadhani ilikuwa haijawahi kutokea. Sasa utaelewa kwamba wanakwambia siku zote follow the money. Utajua kwamba operation ya safari ilikuwa ni kali kiasi gani, ina ufanisi kiasi gani, na ni hatari kiasi gani, na inakuonesha kwamba ina mizizi kiasi gani na sio mwisho. Kwa hiyo kuna multinational corporations. Sasa tuangalie multinational corporations na hayo mataifa nje. Tumegusia kidogo tu kitu ambacho wanafaidika nacho kwa rasilimali moja tu, ule unga wa njano. Bado wana dhahabu na vitu vingine vingi ambavyo zote ni faida za billions worth of dollars. Tuangalie wale vibaraka wanaotumika, wao wanafaidika na nini au wanafaidikaje? Of course, wao watafaidika na madaraka kama wasaliti wengine tu, kina Compaoré na wengineo. Na kwenye chapter 2 nitaongelea baadhi ya significance viongozi wa Kiafrika ambao walikuwa assassinated na waliwaumiza ni Waafrika wenzao kwenye session 2. Mmoja ya waliokamatwa anafahamika kwa jina la Saidu. Huyu alikuwa akiongoza mapambano dhidi ya magaidi nyanda za magharibi Burkina Faso. Ila miezi kadhaa kabla ya uasi huu kushtukiwa, alipotea ghafla, hakujulikana alipo, kimya. Kwenye intelijensia kuna kitu anaita radio silence, kimya. Vikosi vya intelijensia vilipovamia nyumba kwenye ukingo viunga vya mji mkuu wa Ouagadougou, potea walimkuta nani? You guessed it right. Saidu akiwa na vifaa vya mawasiliano vya satellite na radio call na vifaa vingine vya mawasiliano. Walimkuta Saidu akiwa na ramani za muhimu na nyeti. Walimkuta akiwa na listi za wanajeshi ambao currently wako kwenye jeshi la sasa hivi, na baadhi kati yao wenye list walikuwa wameshakubali kusaliti. Hii inafungua jedwali zito sana. Ni wangapi ambao walishafatwa, washakuwa approached? Ni wangapi ambao walikubali kusaliti? Na ni wangapi ambao walibaki na kuwa waaminifu? Hii kwa lugha nyingine tunaita Pandora's box, kwamba tumepata list ya mmoja wa wasaliti ambaye alikuwa ni kiongozi mwandamizi na wa juu na msimamizi wa operation dhidi ya magaidi ana listi ya wanajeshi ambao wako active currently na miongoni mwao walikuwa washakubali kusaliti. Sasa huyu ni mmoja ambao hatujawakamata, ambao pia wameshawasiliana na wengine. Ni wangapi walikuwa wako tayari kusaliti? Kwa hiyo ni bonge la jedwali ambalo ni zito sana kulitatua. Logic yangu na akili yangu inaniambia DJ Sma, sidhani kama sisi wa Afrika peke yetu tunaweza kuplan uasi ulio na ufanisi wa hali ya juu kiasi hichi. Maana sisi haya sio mambo yetu. Planning intense na detailed na sophisticated kiasi hichi sio identity yetu, sio brand yetu. Sisi kawaida yetu ni kushika mtutu tukiwashi. Hiyo ndo tunajua. Tushaona Kongo, tushaona Sudan, tumeona Libya na kwengineko kwenginetu. Sisi hayo ndo tunayajua, kukiwasha. Lakini kukaa na kuplan sophistication ya hivi na network kubwa hivi, kuwahusisha viongozi wa kidini, kuwahusisha viongozi wa kisiasa, kuwahusisha machifu wa makabila na viongozi wa serikalini na watu wa sio sisi. Sophistication hii sio identity ya sisi wa Afrika. Wapangaji wa hili ni watu waliokuwa na ujuzi, ni watu waliokuwa na uzoefu wa mambo ya mapinduzi na uasi. Ni watu ambao wanajua wanachokifanya. Base of operation, makao makuu ya harakati hizi, wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako, ilikuwa ni Ivory Coast, jirani kabisa, ndo harakati zote hizi zilikuwa zinapangwa. Na juzi niliongelea, na mwenye akili ya kujoin dots atajoin, na nikaisema kwenye GPS na nikataja kwa ambaye anakumbuka anakumbuka, ambaye anaweza kujoin dots atajoin dots. Na ninaposema kwamba hii sio style ya Waafrika, hii sio style wala identity ya sisi. Juzi niligusia kwenye GPS na narudia tena hapa ili watu wajue. Jenerali yule ambaye alisimama mbele ya Senate na kuongea na kusema kwamba Captain Ibrahim Traoré anatumia dhahabu za nchi yake kujilindia madaraka na kwamba sio sahihi na kwamba wanatakiwa wafanye kitu. Ametembelea Ivory Coast na nchi zote ambazo zina mpaka na Burkina Faso, na hii inakwambia kwamba kuna kitu kizito ambacho kinapangwa. Na niliposema mastermind wanahusika na zoezi hili ni watu ambao wana uzoefu wa mapinduzi na assassinations. Mwenye kuweza kujoin dots utakuwa umenielewa. Burkina Faso ndugu yake na Ivory Coast. Ivory Coast ndo inatumika kama base of operation. Waziri wa ulinzi Mamadou Sana anasema wahusika wako Ivory Coast.
Na kama nilivyosema kwamba juzi kwenye GPS niliongelea kwamba General Langley ambaye ndo ana mind Traoré kutumika au kutumia mali za Burkina Faso nchi yake kujilinda yeye, ameenda Ivory Coast, ambao wanaweza ku read between the lines na kujoin dots, taswira unaielewa. Mwaka 2023 waasi wengi, maafisa wengi katika serikali iliyopita ya Burkina Faso walikimbilia na kuishi Ivory Coast, na walikuwa wanapitia katika mpaka wa kusini kuingia Ivory Coast. Viongozi wawili wakuu wa uasi huu wako Ivory Coast. Hawa walikuwa ni wanajeshi wa ngazi ya juu kabisa. Miongoni mwao alikuwa ni kiongozi wa Special Forces ya Burkina Faso. Hawa wanaishi kifahari katika mji wa Bouake na Yamoussoukro. Mmoja wao ni Compaore na mwingine ni Damiba. Inasemekana. Kwa wasio kuwa na kumbukumbu, wasiofahamu, Damiba ndo kiongozi wa kijeshi ambaye amepinduliwa na Traoré. Kwa hiyo Damiba ndo aliyefanya upinduzi uliopita, alafu baada ya kwamba na yeye alikuwa anafanya yale yale, Traoré ndo akampindua. Kwa hiyo yuko Ivory Coast, ndo maana imekuwa ni rahisi wao kuwaingia viongozi wa kijeshi, viongozi wa makabila, viongozi wa kidini, kwa sababu ni kiongozi aliyekuwa juu sana. Na mwanzo nikasema kwamba hawa vibaraka na wasaliti ni asset ya muhimu sana kwenye jedwali la mastermind. Na mtu ambaye ushaonja uongozi na ladha ya uongozi, kuna kilevi fulani ambacho ni kama teja wa unga, huwa ukiondolewa pale unataka urudi kwenye madaraka. Na nikaongelea hapo nyuma kwamba wao watakachofaidika ni kurudishwa madarakani. Juzi Urusi kala dili la dhahabu, kwamba wao wamepewa mkataba wa kuchimba na kusafisha dhahabu nchini Burkinabe, na pia walishafanya makubaliano ya kujenga nishati ya nuclear Burkina Faso. Kwa hiyo utajua nilivyokuambia kwamba zile multinational corporations ambazo ndo zilikuwa zinafaidika na uongozi zilizopita za Ivory Coast, ambao sasa hivi uongozi wa sasa hivi umewapiga chini, watatumia kila namna kuhakikisha wanamuondoa Traoré. Labda niwape watu taswira na kuwajoinia dots ambazo zimesambaa kwenye chessboard ya ulimwenguni, zikijoin wataweza kuelewa jinsi mchezo unavyochezwa. Wanaanzaga taratibu, vyombo vyao vya habari kuongelea vibaya nchi husika na serikali husika na viongozi husika, kusambaza zile minong'ono. Watu wasiokuwa na akili zao binafsi wanasikiliza yale maneno na kuyachukulia, kiongozi huyu yuko hivi, serikali hii iko hivi. Unakuta kuna serikali inapambana sana kwa sababu ya maslahi ya nchi yao na wanatamani wawe na msimamo, ila raia wao wenyewe ndo wanawaangusha, kwa sababu mkiwa mna msimamo mtatengwa, mutawekewa vikwazo, mutanyimwa msaada. Alafu raia wao ambao kiongozi au serikali imewapambania kwa sababu ya kuwalinda wataanza kuwageuka na kuwasema vibaya serikali, na wale vibaraka wao ambao wanatumika Wanatumika kwa sababu ya kuongea vibaya. Mimi nakumbuka, na hii nitalisema kwa confidence zote kwa sababu ushahidi wako, ushahidi ambao upo is beyond reasonable doubt. Katika watu waliopinga utaratibu wa COVID tangia mwanzo ni DJ Sma, na ambao wananifahamu wanaelewa. Nikasema ni ugonjwa wa kutengeneza, issue ya maski ina madhara, nikaongelea hizo vaksini zao zina madhara, nikaongelea lockdown zao na mandate zao na zingine. Yani kisayansi ni kwamba unapokutana na watu na mchanganyiko wa watu, unafanyisha mazoezi bakteria rafiki. Kila mtu ana bakteria rafiki ambazo huwa zinapambana na bakteria aliens zinazokuja kutoka nje, zinafanya kupambana nazo, zinatengeneza immune system. Ndio maana kuna baadhi ya magonjwa huwa tukipata mara moja tu, tetekuwanga na zinginezo, haitokei tena kwa sababu mwili unatengeneza defense mechanism. Unapojitenga, zile bakteria zinakuwa zinapoteza uwezo wake wa kujidefend. Kwa ile lockdown pia ilikuwa ina madhara yake. Alafu zile shots, Pfizer iko kwenye biashara ya kutengeneza madawa zaidi ya miaka 150. Haijawahi kutibu hata ugonjwa mmoja ndani ya miaka 150. Alafu leo hii wanakuja wanakuambia kwamba vaccine tumia. Magu alipopambana na hivi vibaraka wa hizi nchi na hizi taasisi na hizi big corporations walimsema sana, na nakumbuka baadhi ya kauli ya wengine wakasema maiti zitazagaa mitaani, watu watafanya bla bla bla. Magu alikuwa na msimamo na akasimamia, na ukweli umekuja kudhihirika sasa hivi. Hizo Pfizer, Moderna zinashtakiwa left, right and center, na imegundulika madhara yanayotokana na hizo vaccine na athari zake, ambazo ndani ya Marekani sio watu binafsi bali hata miji, majimbo yamewafungulia mashtaka mahakamani. Na tumesikia viongozi au machampion wa hizo akiwepo Bill Gates, Kamala Harris na wengine wakasema tukitumia haya ni maneno ya Bill Gates, tukitumia vizuri vaccine tutapunguza population ya dunia kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kiongozi wa Kiafrika anapokuwa na msimamo wa kupambania nchi yake, kuna vibaraka wa ndani ya nchi. Alafu sasa kwa bahati mbaya wale wale waliokuwa wanampinga, na imedhihirika kwamba Magu alikuwa right, hawajawahi kujitokeza hadharani na kuwithdraw kauli zao na kusema kwamba we were wrong, tulikosea, marehemu alikuwa right. Kenya, Rwanda na nchi zingine walifata protocol by the book, by the letter zilizotoka WHO na mashirika mengine, lakini hazikuwasaidia chochote. Sisi baada ya Magu akasema tufunge siku 3 dini zote, tuombe dua, alafu tumtangulize Mungu, tupige kazi. Vyuo vikafunguliwa, masoko yakafunguliwa, biashara zikafunguliwa, na mpaka leo tunadunda, na ukweli umeonekana, time will tell. Nimetolea mfano kwa sababu kwenye nchi zetu kuna viongozi ambao wanatupambania sana, na kuna baadhi ya vitu wanatamani kuvigomea, lakini wanajua tukivigomea raia wetu wakitiwa fitna kidogo watatugeuka sisi hao hao ambao tunawapambania. Na wale vibaraka wa haya mashirika na hizi nchi za nje ambazo zinapambania maslahi yao watatumika kuibomoa na kuisema vibaya, vibaya serikali. Kwa hiyo sisi raia ndo tunamvunja moyo kiongozi wa nchi hiyo kuweza kuwa na msimamo. Sijui naeleweka? Kwa hiyo kwa nini nayasema haya? Nataka to join dots ya jinsi hizi program zinavyofanyika. Tunaanza stage ya kwanza, wanatumiaga vyombo vyao vya habari kuiongelea vibaya, kuleta takwimu mbaya, kuleta sintofahamu au kumask ukweli tofauti na hali halisi. Wanaweza kachukua kipande kimoja tu wakaongelea. Hiyo inakuwaga ni moja ya stage ya kwanza.
Nadhani tulifanya kwenye GPS na wengi huenda wakawa wanafahamu na ambao hawafahamu. Uganda, Museveni alipokataa ishu ya ushoga akanyimwa misaada na kuwekewa baadhi ya vikwazo. Sasa unaona kwamba rais wa nchi ambaye anapigania culture na utamaduni wa nchi hiyo akawekewa vikwazo, na viongozi wa vibaraka wa upinzani wa nchi hiyo wakamsema vibaya na kumpiga vita. Kwenye stage ya kwanza ni kwamba ukiachilia kwamba wanatumia vyombo vyao vya habari kusambaza na kutia shaka na kuleta taswira mbaya kwa uongozi uliopo, huwa wanawatenga kidiplomasia. Utasikia tumekata misaada, utasikia wamewekewa vikwazo na vitu vya aina hiyo. Hiyo inakuwaga stage ya kwanza kwa kutingisha kwamba rudi kwenye mstari. Stage ya kwanza isipofanikiwa, wanaingia stage namba 2 ambayo ni kutengeneza maandamano. Tushaona jinsi baadhi ya watu wanavyotumika, kwa sababu tuandamane, tufanye hivi, tufanye machafuko, msikubali, bila hichi tusifanye hichi, tula hivi. Naomba wana Fuse tuwe na akili zetu tuweze kujiongeza. Wanakuja na maandamano, tuliyaona yametumika sehemu nyingi. Kwenye Arab Spring mfumo wao mkubwa ulikuwa ni maandamano, na ndio hivi hivi wanavyofanya. Walianza stage ya kwanza, wakaingia ya pili. Kwenye stage ya pili wapinzani wanapewa sana hela na baadhi, na mtu yote ambaye yuko tayari kusaliti viongozi wa kidini, wa kimila, viongozi ambao ni influential, wanamwagiwa hela kwa sababu ya kuzidi kuchochea. Media zinawatangaza na kuwakuza, zinatumika hela kuleta machafuko. It's exactly the same thing. Tuliona Libya ilivyoanza, tuliona Tunisia, tuliona Egypt kilichomtoa Hosni Mubarak, tuliona Ukraine, tena wanaziitaga majina yao mazuri mazuri, the Orange Revolution, the Arab Spring na vitu vingine. Yote ni program na operations ambazo zimepangwa kwa malengo maalum. Wasiokuwa na akili wanabaki majuto ni mjukuu. Kiongozi wa shirika la kijasusi la Ufaransa, iko kwenye makala ambayo mtu mnaweza mkaenda kuangalia kwenye Fuse, anasema katika makosa ambayo najutia ni kumtoa Muammar Gaddafi madarakani. Madhara yashafanyika, sasa hivi anajuta, haisaidii chochote. Walibya wanajuta. So stage ya pili ni kutengeneza maandamano, wapinzani kupewa hela, media kuwatangaza na kuwakuza, kutumika hela kwa mtu yote ambaye yuko tayari kuleta machafuko. Stage ya pili isipofanikiwa, wanaingia stage ya tatu ambayo ni regime change, kubadilisha sasa uongozi. Na nadhani juzi pia tuliona baadhi ya nchi ambazo kulikuwa kuna maandamano makubwa ambayo yanafahamika. Then wanaingia kwenye regime change stage ya tatu, kwamba sio maandamano tu, sio kupinga tu, bali sasa inabidi uondoke. Stage ya tatu ya regime change kifeli, wanaingia stage ya nne. Na stage ya tatu haijafanikiwa Burkina Faso, wala haiwezi kufanya kazi, na nitaelezea kwa nini haikuweza kufanya kazi, lakini kwanza tuingie stage ya nne ambayo ni assassination. Hizi stage ya kwanza, ya pili, ya tatu zilivyofaa, sasa wanaingia assassination. Inabidi tukuondoe wewe. Traoré ni mshumaa wa matumaini ambao hauruhusiwi kuwaka. Traoré na wana mageuzi wenziwe, kiuhalisia hakuna maajabu ambayo wanayafanya, na hii inatia maumivu, inaumiza. Wanachokifanya it's very simple. Wao wameelewa mambo yanayofanywa kwa ajili ya kumkandamiza Mwafrika na wanaelewa ni yapi yanatakiwa kufanyika. It's as simple as that. Kinachowafanya wao wawe ni tofauti na wengine ni kwamba wao wamefanya kinachotakiwa kufanyika. Hicho tu. Viongozi wengi wa nchi za Afrika wanafahamu yanayofanyika kwa ajili ya kumkandamiza Mwafrika, wanafahamu ni yapi yanatakiwa kufanyika. Ila kinachowatofautisha wao na kina Traoré na kina Sankara na kina Gamal Abdel Nasser na wengineo ni kwamba wao wamefanya maamuzi ya kufanya kinachotakiwa kufanyika, pamoja na lawama na upinzani na vyote, wameamua kufanya. Na mimi na wasiwasi na washirika wake kwenye Sahel State, ni kama vile hawako on the same page na yeye Traoré, na kwamba yeye anapata sana spotlight zaidi kwa harakati anazozifanya. Sasa nilisema kwa nini stage ya tatu haifai na haiwezi kufanya kazi Ivory Coast, nani Burkina Faso, ni kwa sababu nuru na impact na approval ya Traoré ni kali kiasi kwamba hakuna kiongozi atakayefanya mapinduzi akaweza kuitawala ile nchi. Tunavyoongea sasa hivi na rekodi hii ni saa 8:47 usiku ndo na rekodi ya makala tarehe 2 Mei. Kumetoka tu kufanyika maandamano makubwa Burkina Faso ya kumuunga mkono rais wao. Na sio Burkina Faso, nchi zingine za Afrika watu wamefanya maandamano ya kumuunga mkono Traoré. Kina Malema, kina Rashid, viongozi kama kina Putin na watu wengine wengi duniani wamefanya maandamano na waliotoa kauli ya kumuunga mkono Traoré. Huwezi ukampindua huyu afu ukategemea utaongoza watu, haiwezekani. Na ndo maana nikasema aliyeplan hii ni mbobezi, kwa sababu njia pekee ya kuweza kutoa uongozi wa Traoré na ukafanikiwa ni kuivunja vunja Burkina Faso na kuingiza kwenye jehanamu kubwa kiasi kwamba raia watakuwa wako tayari mtu yoyote aje, ili kuwe kuna utulivu, kuwe kuna ukatili, kuwe kuna uuaji, kuwe kuna machafuko, kiasi kwamba watasema mtu yoyote ambaye anaweza kaja, vikosi vya kulinda amani au kiongozi yoyote aje kuleta utulivu Burkina Faso. Sijui unanielewa? Lakini wakisema wamtoe yule, wampindue, alafu waweke kiongozi mwingine, autoboi, hautokuwa na amani. Na kwa kila assassination attempt wanayoifanya ndo wanazidi kumwongezea uimara Traoré. Na Traoré ukishamuondoa, ukiacha tu rasilimali ambazo ziko Burkina Faso, ni nguzo ya muhimu sana kwenye Sahel State, muungano wa zile nchi tatu ambazo ni Mali, Burkina Faso na Niger. Huenda Sahel State ikacollapse. Na ikicollapse ile, watu wowote ambao wana inspiration au wanataka kufata mfumo huo, wote watacollapse.
Kwenye part 2 kuna kiongozi wa Afrika ambaye nitamuongelea na walichomfanya Wafaransa baada ya yeye kukataa kujiunga na mwongozo wa Francophone ili wavuruga wengine ambao walikuwa wanataka wafate mfano wake. Kwa hiyo akiondolewa Traoré, kuna kitu kinaitwa land paralysis or land disablement. Tunajifunza kwamba hatuwezi. Kwa hiyo akifa watu watavunjika moyo, da sisi wa Afrika bwana hatuwezi, tukipata mtu anauliwa, tukipata tunavunjika moyo. Yaani inatuchukua miaka mingi mpaka atokee kiongozi tena mwingine, watu wanazidi kufaidika na Afrika. Ndo maana ninasema kwamba nina wasiwasi hata na viongozi wengine, kwa sababu Traoré pekee ndo mlengwa, sijasikia wengine wakilengwa lengwa. Na Traoré hapendwi hata na viongozi wengine wa Afrika, kwa sababu Traoré anafanya hao viongozi wengine waonekana hawafai. Raia wanasema kwani hamuoni Traoré anachokifanya? Amefuta mikataba yote ya kujenga barabara kule kwa sababu ilikuwa overpriced, na amenunua vifaa kwa sababu ya kutengeneza barabara mwenyewe, na kila mwaka watakuwa wanatengeneza kilomita 5,000. Mpaka Traoré anaingia madarakani, tangia Burkina Faso imepewa uhuru wake, walikuwa wana kilomita 3,800 na ushee tangia wamepewa madaraka, tangia wamepewa uhuru. Sasa hebu jiulize, miaka yote hiyo kilomita 3,800, alafu anakuja kiongozi ambaye kila mwaka yuko tayari kutengeneza lami au barabara kilomita 5,000 kwa kutumia wa Burkina Faso wenyewe. Anafanya training, elimu ni bure, katangaza kuanzia chekechea, primary, sekondari mpaka chuo kikuu. Kaanzisha viwanda vya tomato na vinginevyo. Sasa hivi wanafaidika na rasilimali zao. Kwa hiyo viongozi wengine wa Kiafrika ambao hawafanyi wanachotakiwa kufanya wanajikuta wakati mgumu, kwa sababu kuna mtu ambaye anawaumbua. Ni mfano kwamba mbona mtu fulani anafanya, mbona Traoré anaweza. Na hii ni moja ya vitu ambavyo vilisababishwa Magu apigwe sana vita, kwa sababu wakati nchi zingine zinafata protocol za World Health Organization na nchi zingine za kwenye pandemic, Magu alienda kinyume nacho. Nakumbuka alienda kinyume nacho, mnakumbuka mambo ya papai na oili na vinginevyo, akawaumbua. Kwa hiyo watu wengine wakasema mbona Tanzania wamefanya hivi? Mbona Tanzania wameweza? Yaani Tanzania katika nchi ambayo na waziri wa afya, waziri na serikali nzima ya Tanzania ilideal na corona au COVID, katika nchi top duniani ambazo zilideal na COVID katika njia bora zaidi na kwa kutumia logic yao, ilikuwa ni Tanzania. Na mifano iko wazi na ukweli tunaona. Nchi jirani ambazo tuna mpaka mmoja walifuata protocol hizo, hazikuwasaidia chochote. Sisi ambao tulijiongeza na kutumia akili zetu, kama tunavyokumbuka kwamba akili za kuambiwa ongeza na. Kwa hiyo mifano iko hai. So ina apply pia kwa Traoré. Ndo maana Traoré hata viongozi wengine hata kusema tu kutoa kauli, jamani iacheni Burkina Faso ijiongoze, hakuna hata viongozi wengine wako kimya. Lakini inaeleweka kwa sababu nishai kuongelea hapo nyuma, na wao wana pressure points zao, kuna sehemu wakikamatwa inabidi wawe wapole. Kwa hiyo kwa Captain Ibrahim Traoré, hii hali uasi wa safari na jaribio la safari ni hatari sana, na hiyo mizizi bado ipo, tutegemee mengine na huenda yakawa makali zaidi. Na tuombe Mungu kwake na viongozi wengine wote. Kama nilivyosema, tusiwe kama ng'ombe au kama kondoo ambavyo tunapoelekezwa sisi tunafuata tu kama jalala, kila tunalotewa tunaenda nao. Afrika tuna viongozi wetu ambao wana mapungufu yao, lakini matatizo ya Afrika yawe solved na Waafrika kwa mifumo ya Kiafrika na solutions za Kiafrika, sio za kuletewa kutoka nje na sio za kupewa vibaraka wa ambao wana trumpet na wanatumika kupaza sauti za maslahi za watu wa nje na maslahi zao. Na kuna key indicators ambazo mtu ukiangalia inakupa taswira. Cha kwanza, angalia huyu mtu ana kitu gani, what do they have to lose? Ndo cha kwanza muhimu kuliko kitu gani ana gain. Je, ana biashara zake hapo kiongozi ambaye anatuambia hivi? Je, familia zake? Je, ana vitu gani hapa ambavyo nchi ikiwa kwenye chaos au mambo yakiharibika atapoteza nini? Cha kwanza unatakiwa kuangalia hiyo. Cha pili, angalia ana plan B zipi? Je, ana kimbilio? Atabaki na sisi hapa tupambane mpaka dakika mwisho au atakimbia? Na ana sehemu ambazo anaweza kukimbilia yeye na mali zake na washirika wake na watoto wake na familia zake, kwa sababu kinaponuka, kinapoharibika, kama Sudan, kama Somalia, kama Libya, mimi na wewe ambao hatuna plan B, hatuna kimbilio, hakuna pa kwenda, tutabaki humu humu. Sisi ndo tunaathirika. Kwa hiyo lazima uangalie kuna key indicators, huyu anayesema hivi vipi, alafu unaangalia na track record yake, then ndo unakuja kuangalia anafaidika nini na washirika wake ni kitu gani. Kuna usemi ambao unakwambia show me your friends, I'll tell you your future, or show me your cycle, I'll tell you your future. Nioneshe washirika wako, nioneshe washikaji wako, nitakwambia unaelekea wapi, una mafanikio au una mafanikio, au nitajua ni kitu gani ambacho, kwa sababu ukikuta mwanamke alafu ana marafiki zake wa kike ambao ni wauni na wanafanya ukahaba na vitu vingine, moja kwa moja unajua kitu gani cha kutegemea. Unapokuta mwanamke alafu ana marafiki zake wastaarabu, wanajielewa, kama ni kufanya kazi wanafanya kazi, kama ni kusoma wanasoma, wanaishi manyumbani, wana utaratibu mzuri, au kama wamepanga wana nani, unajua kabisa ni mtu aina gani, kwa sababu people influence people. Kwa hiyo unaangalia pia na cycle na washirika na mtu, kuna vitu vingi sana vya kuangalia. Ila kwa viongozi ambao wapo wana mapungufu, wana makosa, tusiogope kukabiliana nao na kukaa nao na kuwaelezea na kutoa changamoto. Shida ni kwamba watu hawajui the power of dialogue. 90% ya matatizo yanaweza yakawa solved kwa kuongea. Kunyamaziana na kutupiana vijembe na nini sio solution. Matatizo mengi sana, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwa washikaji, iwe ni vitu vingi. Lao watu mkikaa na kuelezana, unajua sma hapa bana umenikwaza 1 2 3. Hii unajua haiwezi kufanya kazi. O, tujaribu njia mbadala. O nini? Inatatua matatizo mengi sana. Kwa hiyo tuwe Waafrika tuna utaratibu na nidhamu ya kutokuwaogopa viongozi wetu bila kuwavunjia heshima, na kwenda kukaa nao na kuwaelewesha. Kuna changamoto 1 2 3. Mtumishi wako uliyomtuma sehemu fulani anafanya ufisadi na anatuumiza. Mfumo wako ambao uko hapa huu sio sahihi, unatukandamiza. Au sasa hivi tuna changamoto hii, lakini tunaamini solution yake ni hii hapa. Kwa hiyo kuwe kuna dialogue, tutarekebishana sisi wenyewe kwa wenyewe, kama vile Marekani ina zaidi ya miaka 200 na huyu Ni rais wao wa 47 48 ambaye wamepitia mifumo mingi, walikuwa na civil war, vita vya wao wenyewe kwa wenyewe, the Confederate war na vitu vingine. Wamepitia mengi sana mpaka walipofika. Sisemi wako perfect, lakini nachosema wametumia miaka mingi kujifikisha pale na wametatua matatizo yao, wamejifunza, wanaendelea kutatua matatizo yao mengi ambayo yapo. Na nchi zingine vile vile. Na sisi tujifunze kutatua matatizo yetu wenyewe. Tutawekana sawa, tutachanana, tutarekebishana, tutakaa, tutaongea, na viongozi wa Kiafrika wawe tayari kusikiliza, wawe tayari kukaa na watu. Sometimes kuna madudu yanafanyika. Ni kweli mtu anapoongea it's not personal. Sio kwamba kila mtu anapoongea dhidi yake ana mabaya. Hapana, inatakiwa tusikilize, tukae. Hii ndo solution ya Waafrika. Tuna vichwa Afrika ambavyo vinaweza vikasolve matatizo ya Afrika. Na haya nayaongea kwa sababu hizi ndo silaha zinazotumiwa na mabeberu na wakoloni kuleta machafuko, kuleta shaka, kupasua umma, watu wa nani, alafu wao wanaingia kama wasuluhishi. Nakumbuka Kagame kuna kipindi fulani alisema wamekuja na mifumo yao ya poverty eradication for 50 years, kwa miaka 50 haijasaidia. Wewe tangia umeanza kusikia mifumo yao ya kuondoa umaskini ni miaka mingapi? Imesaidia nini? Na haya ni makala ambao wana Fuse wanajua kwa sababu nishayaongelea in details. Tuanze kujisort wenyewe, tujifundishe na sio kujifundisha, naamini tunaweza kutatua matatizo yetu wenyewe. Traoré ni nuru ambayo kwa mtazamo wa nchi za nje na multinational corporation ni tishio kwa mifumo yao, na ni nuru. Hope ni kitu muhimu sana. Matumaini, hakuna kitu chenye nguvu kama matumaini, na ndio maana watu wenye kufuata dini anafanya matendo mema kwa sababu ana matumaini atakuja atalipwa na Mwenyezi Mungu. Lakini angekuwa hana matumaini huenda asingefanya yale. Kwa hiyo Waafrika wanapopata mtu ambaye analeta matumaini, ina madhara makubwa sana kwa wakoloni wetu na vibaraka wao. Hii ni Fuse Next Level, hii ni part 1, zinakuja part 2. Nitaongelea assassination kwa idadi zote ambazo zimetokea dhidi ya Traoré, zimetokea wapi, ni nani wahusika na vyanzo ni vipi, na nitaunganisha pia na baadhi ya viongozi ambao wameuawa, wazalendo na wasaliti wao, na nitakuja kuandaa pia makala ya jasusi ambaye kakamatwa. Fuse Next Level, DJ Sma. Itapendeza ukinifollow kwenye social media zangu, Instagram, Facebook, TikTok, YouTube na kwengineko kote natumia DJ Sma 255, DJSMA 255. Na ukitaka wepesi ya kupata makala, kwa sababu makala mengine yatakuwa kwenye Fuse Premium ambayo ni Fuse Next Level, mengine yatakuwa yanapatikana YouTube, mengine yatakuwa yanapatikana Instagram. Sasa ili upate wepesi wa kupata makala yote na yanapotoka hata kwenye Next Level, hata kwenye Next Level ambayo ni Premium, subscribe kwenye WhatsApp channel. WhatsApp channel sio group, ni sehemu ambayo utakuwa unapata link zote na taarifa zote zinazohusiana na Fuse. Nitaweka link kwenye Instagram yangu, nitaweka kwenye YouTube ambayo ukibonyeza inakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp channel. Lakini ukiingia makala yangu mengi ya nyuma, mwisho huwa naweka QR code ambayo unaweza ukascan ikakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp channel, au jinsi unaweza ukatuma message kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo ni 0764 124 124. Hii namba ni ya WhatsApp message tu, haipokei simu wala SMS. Na mwisho wa siku, kama unapenda kushow love, harakati zinazofanyika. Unaweza ukatuma chochote kwa kupitia namba yangu hapa. Hii ni Fuse Next Level DJ Sma episode 1. Wallahu a'lam.